Usitafuti uafadhali kwenye madhambi. Na hii ni ada ya watu waovu. Hii ni katika adati za watu waovu. Watu waovu wanakuwa na tabia hiyo ya kutafuta uafadhali kwenye madhambi. Pindi ambapo wanapokuwa wanafanya kosa, unasikia sasa mimi na wale ambao wenye wanakuwaga wanaua watu, nani afadhali? Unasikia? Nani afadhali? Hiyo si hoja ya wewe kufanya makosa ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika hoja za watu wabaya, watu wafanya maovu, wako na hizi hoja kama hizi. Unasikia anakuambia sasa mimi na wale ambao wanakuaga sijui wanaiba, nani afadhali? Sio bora mimi? Wewe utaadhibiwa kwa madhambi yako ambayo umeyafanya, na yule ataadhibiwa kwa madhambi yake. Hakuna cha kusema eti ni afadhali au cha nini. Wewe kikubwa ni kufanya yale ambayo yatakufanya upate ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, uipate pepo yake na kuepuka adhabu zake. Wewe sio kuanza kuwahesabia huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi. Hakuna mtu ambaye anakusanyaga dhambi zote. Taib, hakuna. Taib, kuna yule ambaye anafanya haya, anafanya haya. Kwa hiyo la muhimu ni wewe ile dhambi yako ambayo unaifanya hiyo, antatajannaba min, uijiweke nayo mbali na uiache. Mimi nadhani ikawa labda mimi niko mzinifu, kwa hiyo ni jukumu langu mimi kuacha uzinifu. Wewe sio mzinifu lakini uko mwizi, ni jukumu lako kuacha nini? Kuacha wizi. Usianze kuleta sana ni unaanza kujiuliza kati ya mzinifu na mwizi nani afadhali? Hicho kitu hakuna. Sasa kuleta ujanja ujanja kwenye dini. Unataka kutafuta uafadhali afadhali ili upate penye utafanya nini? Penye utapenya. Hiyo haipo.